Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara ya pili tumerudi tena katika eneo hili la Hamesa, na tumerudi katika eneo hili kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, na kisima hiki kilifadhiliwa na dada yetu ambaye alikuja na amana mpaka pale Fort Jesus akanipatia amana yenyewe, akasema ya kwamba yatoka kwa mume wake ambaye yuko nje ya nchi hii ya Kenya pamoja na jamaa au marafiki zake. Na huyu mume wake ambaye aliweza kutuma pesa kama hii kwa ajili ya mradi huu, tayari katika siku za nyuma alituma pesa na tukaweza kufanya mradi kama huu ambao ulikuwa ni mradi wa pili katika eneo la Bula Rahma. Kwa hivyo tumwambia mama yetu na mume wake pamoja na wale wote ambao walihusika katika mchango huu, tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Tuungane pamoja ili tupate kuijenga jamii na tupate kuisaidia jamii.
Mimi kwa mara nyingine, kwa niaba ya jamii ambayo wamefanyiwa miradi kama huu, nataka kutoa shukrani yangu kwa Mwenyezi Mungu Mola wa mbingu na ardhi, ambaye kwamba ameleta nusura yake wakati sisi tulikuwa na shida, na kuleta ndugu zetu ambayo wamekuja wakatusaidia kutoka sehemu mbalimbali na kutuwekea mradi kama huu ya maji. Na Mwenyezi Mungu ambaye amekubali kututolea maji ambayo ilikuwa ndani ya ardhi yake mpaka hivi sasa tunakuna na tunatawadhi. Hiyo tunasema ni shukrani kwa wale ambao wametoa hiyo pesa kutoka sehemu za mbali na wale ambao wameifuatilia wakachukua hiyo pesa na wakatuletea sisi. Nasema wote Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awapatie fanaka na Mwenyezi Mungu awasaidie kwa kila njia, na insha Allah ikuwe sadaka yao sadakatul jaria katika mbele ya Mwenyezi Mungu, na wapate rehma ya Mwenyezi Mungu na wapate Jannatul Firdausa. Na insha Allah hii maji na sisi tutakuwa Waislamu ambaye tutatumia kwa manufaa yetu ya maisha. Amin. Na pia tutatumia kwa kutawadhi. Na tutaombea insha Allah Mwenyezi Mungu ili na wao wale ambaye wamelenga kujisaidia kama sadaqatul jaria watakuwa na sadaqatul jaria yao insha Allah. Na nasema asanteni sana.
Kuzidi kuwapa moyo wale wanaochangia kupitia mradi huu wa maji, napenda niwaambie kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema afdalu sadaqa saqyul mai, ubora wa sadaka ni mtu kuunywesha maji.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Na alhamdulillah mradi huu mmoja twaona ya kwamba utaweza kuonesha maji takriban wakaazi wa kijiji kizima. Ni raha iloe na ni thawabu iloe kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitochoka, ndugu zangu watazamaji, sitochoka kuwarai na kuwaomba muunganeni na AQ the Youth ili tupate kuisimamia miradi kama hii. Kila pale mahali ambapo pahitajia maji tuweze kuweka maji, ama ile sehemu ambayo haihitaji maji, labda yahitaji msikiti, tujenge msikiti, ni madrasa tujenge madrasa, ni chakula tulete chakula, ni nguo tulete nguo. Ala kuli hali ni kuwa tusaidie kulingamana na yale mahitajio ambayo kwamba yahitajika katika maeneo kama yale au katika mji kama ule au kijiji kama kile. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa mara ya pili, kwa niaba ya kijiji yetu ama kwa niaba ya community yetu, tumetoa shukrani yetu, na baada ya hapo ningeomba kutoa wito wangu ama salamu yangu kwa Waislamu ulimwenguni kote ulimwenguni. Sisi huko tuko mashambani, tuko mashinani, tuko kwenye sehemu ambaye Waislamu ni wachache na Waislamu walioko huku ni wanyonge. Kwa hivyo ningependa kuwatolea salamu zangu ulimwengu wa dunia kwa wale Waislamu ambaye wako na uwezo zao, wako na mapato zao, wako na senti zao, wajitolee kutusaidia sisi huko. Tunahitaji msikiti, tunahitaji madarasa na tunahitaji mshahara ya walimu wetu ili tupate kuendelea masomo vizuri, na hata tunahitaji watoto wetu kutolewa hapa na kwenda kule kwa Waislamu waende wakasome mashule ambayo ya Kiislamu ambayo iko huko juu. Kwa hivyo ningependa kutoa salamu zangu kwa Waislamu wote duniani walete msaada yao kupitia wenzetu hawa ambaye wametuletea mradi kama huu. Nasema shukran.
Kama kawaida sisi ni AQ, vijana wetu tegemeo letu, na sisi kazi zetu ni wazi kama namna unavyoona, maji wenyeji ni wameshapata, alhamdulillah. Tuungane pamoja Tunufaishe jamii. AQ, mwangaza wa jamii.